Asante kwa kuendelea kwa nasi. Hii ni Hoja Mezani, karibu sana. Na tunazungumza hapa kuhusiana na usalama wa barabarani kwa ujumla, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mikakati ya kupambana na ajali na kile ambacho kinafanywa na jeshi la polisi, ikiwa inaelezwa takriban asilimia 80 ya ajali ambazo zinatokea, sababu kubwa ni kutokana na uzembe wa madereva ama sababu za kibinadamu hasa ndio ambazo zinasababisha kutokea kwa ajali. Na ukizungumzia usalama wa matumizi ya barabara, inamgusa kila mmoja wetu ambaye anatumia barabara katika kufanya shughuli mbalimbali, watembea kwa miguu, madereva na wote ambao wanatumia pia vyombo vya moto kwa ujumla wake. Niko hapa na SACP Ramadhan Ngazi ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Karibu sana kamanda.
Asante sana, nashukuru sana.
Na pengine tuanze kwa kufahamu hali ya usalama barabarani asubuhi ya leo na kwa sasa kwa ujumla ikoje?
Nashukuru sana kwa ujumla. Nchi yetu leo imeamka shwari na barabara zote nchini ni salama. Tulikuwa na ajali chache kwenye mikoa ya Singida kutokea ajali moja na mkoa kule Geita, lakini karibia asilimia kubwa ya nchi yetu ni salama na ajali zote hizo mbili zimesababisha majeruhi ya kawaida ya mtu mmoja mmoja. Sasa nchi yetu ni kubwa sana na Watanzania sasa hivi tuko karibia milioni 60. Kwa hiyo tumejitahidi sana sana na tunaendelea na mkakati wetu wa kupunguza ajali hata hizi ndogo ndogo za mtu mmoja mmoja, na yenyewe tunataka tupambane nazo, tuziondoe kabisa. Lakini kwa ufupi hali ya barabara zetu nchi nzima ni shwari kwa ujumla. Ndio.
Asilimia 80 inasababishwa za ajali ambazo zinatokea, nasema ni makosa ya kibinadamu. Nini ambacho mnafanya pia kama jeshi la polisi katika kudhibiti hili na kusaidia kupunguza?
Ya sehemu kubwa ya ajali zetu zinasababishwa na mwanadamu mwenyewe na sio chombo wala barabara. Kwa utaona kwamba mwanadamu hususan watumiaji wa barabara, tukianza na madereva wenyewe utakuta wanasababisha ajali hizi ambazo mwisho wa siku zinatupelekea kupoteza ndugu zetu, wengine kujeruhiwa na hata mali kuharibika. Ni kivipi sasa mwanadamu anasababisha ajali? Dereva asipokuwa makini barabarani, kuendesha gari lake hovyo bila kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za barabarani, kuna uwezekano mkubwa kabisa akawasababishia watumiaji wengine wa barabara au hata yeye mwenyewe madhara makubwa ya barabarani. Kwa mfano, dereva anapokuwa mlevi, ina maana uwezo wake wa kuamua unapungua, na hivyo inaweza kusababisha ajali. Dereva akiendesha akiwa amechoka kwa namna yoyote ile, labda amemeza dawa, tunafahamu baadhi ya dawa zinasababisha uchovu au usingizi, inaweza kusababishia dereva huyo kutokuwa na uwezo wa kumiliki gari yake vizuri. Dereva akiwa na usingizi, dereva asipochukua tahadhari wakati anapita magari ya mbele yake, tumezoea kusema overtaking, bila kuchukua tahadhari, kuna uwezekano mkubwa kabisa kabisa wa kusababisha ajali. Lakini dereva labda anaendesha gari yake huku anapokea simu, anaongea na simu, vile vile anaweza kusababisha ajali. Au mvuka kwa miguu akivuka katika eneo ambalo haliruhusiwi, ni porini, amejitokeza ghafla, anaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo utaona sehemu kubwa ya makosa yetu ya ajali za barabarani zinasababishwa na mwanadamu kuliko kusikia ubovu wa gari au kwamba barabara imekuwa mbovu. Zipo ndio zinatokea, lakini kama ulivyosema ni kwa asilimia ndogo sana. Kwa hiyo tukidhibiti si wenyewe, tukiwa na ufahamu wa kutosha na ukitumia dhamana yako ya kuwa barabarani, kama ulivyoendelea kusema asubuhi, ulivyotangulia kusema wakati wa introduction ya kipindi kwamba kila mtu huwa anatumia barabara. Akitoka tu kwenye nyumba yake lazima ataanza matumizi ya barabara. Sasa kila mmoja wetu akiwa makini kwenye matumizi ya barabara kwa kuzingatia zile kanuni zinazotuongoza na sheria zetu, hizi ajali za barabarani zinaweza zikaepukika sana. Ndio.
Na ipi ambayo umebaini ndio inakuwa zaidi ambayo inasababisha ajali zilizo nyingi kati ya hizo sababu za kibinadamu?
Umesema sababu za kibinadamu ziko nyingi, lakini kikubwa ni uzembe.
Uzembe ni kwa Kiswahili rahisi ni kuto kuchukua tahadhari na kuwa mwangalifu. Yaani uzembe, usipokuwa mwangalifu na kuchukua tahadhari, alafu kuwa na uwezo wa chini wa kupredict, kutambua nini kitatokea, huo ni uzembe. Kwa sababu hasa hasa utakuta dereva wetu anaendesha gari yake na kuovertake. Ajali nyingi kwa mfano za karibuni, ile iliyotokea mapema mwezi huu Februari kule Tanga na Dodoma, zote utaona dereva alikuwa anajaribu kuyapita magari ya mbele yake bila kuchukua tahadhari. Ule ni uzembe mkubwa wa dereva. Unajiuliza, huyu dereva ni kweli ameenda chuo akasoma na kujitambua, kwa nini amefanya kitu kama hiki? Kwa hiyo utakuta ni uzembe wa moja kwa moja, na utaona kabisa kuna alama hapo ruhusi kupita gari ya mbele yake, lakini anapita. So katika makosa mengi ya binadamu, la kwanza kabisa ni uzembe. La pili sasa linasababishwa na uchovu. Sasa uchovu unaweza ukaletwa ama na usingizi au na kunywa vinywaji au vilevi au kuvuta vitu ambavyo havitakiwi vinakusababishia uchovu. Kwa hiyo unapokuwa mchovu unapata body fatigue, na unapopata body fatigue ile uwezo wa mwili kuamua kwa usahihi unapungua, kwa sababu lazima message ije kwenye ubongo kwamba ile ya mbele yangu ni gari, funga breki au simama. Sasa huo muda wa kufanya maamuzi hayo kunakuwa na ucheleweshaji wa mawasiliano. Kama ni umeme, unaona kwamba unaenda kidogo kidogo kupeleka message kwenye control box. Ni kwa sababu ya ulevi, uchovu na mambo mengine ambayo ya namna hiyo. Kwa hiyo acha mbali ya uzembe, ulevi, uchovu na wenyewe ni sababu mojawapo ya mwanadamu kusababisha ajali. Labda lingine la tatu kwa binadamu nimesema kuna wakati mwingine mtu anaendesha gari yake yuko barabarani lakini unaanza kuchezea simu, anapoteza ile concentration, anaondoka kabla hajafunga mkanda, anaendesha gari anafunga mkanda, unaona anayumba, anaenda upande mwingine wa mwenzake. Vyote hivyo vinasababishwa na binadamu mwenyewe. Kwa hiyo binadamu ni chanzo kikubwa cha matatizo mengi na ajali za barabarani. Kwa hiyo sisi ndio maana unaona sehemu kubwa ya kikosi chetu kinatoa elimu, tukiamini kwamba mtu anapokuwa na ufahamu wa mambo mengi kwenye eneo lake, basi ujinga unatoweka na weledi na kujiamini unaingia katika eneo lake la kazi.
Hivi karibuni mkuu wa jeshi Inspekta Jenerali aliamua kuvunja dawati na ni dawati la leseni.
Ndio.
Hii ina maana gani?
Mkuu wa jeshi la polisi Afande Inspector General wa polisi Afande Wambura aliamua kulivunja na kulifutilia mbali kabisa dawati la leseni. Dawati la leseni liko kwenye kikosi cha polisi, kikosi cha usalama barabarani kwenye jeshi la polisi, na wajibu wao mkubwa ilikuwa ni kuwatahini madereva na baadaye kupasisha madaraja walioomba, na baada ya hapo huyo mtu atakuwa anapewa leseni ya daraja ambalo amefaulu. Sasa katika kutafuta vyanzo vya mbalimbali vya ajali, mkuu wa jeshi akaona mojawapo ni kukosa weledi kwa madereva wetu na ile competence, umahiri hawana, kwamba imekuwaje dereva ambaye ameenda chuo lakini vile vile ametainiwa na jeshi la polisi akafaulu, anaenda kusababisha ajali ya kizembe kama hiyo. Kwa hiyo akaona kwamba huenda leseni tunazo hapa hazistahiki au wamepewa isivyo halali au hazifuata utaratibu. Sasa baada ya kuona hivyo akaamuru kulivunja, na anao madaraka hayo, kulifumulia mbali dawati la utoaji wa leseni ili jengwe upya. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina imani dawati la leseni, mkuu wa jeshi ametafuta watu wengine ambao baada ya kupitia upekuzi maalum vetting, kuona uwezo wao, uadilifu wao, uzalendo wao na elimu yao, watawekwa kwenye dawati hilo ili shughuli hizo za utoaji wa leseni ziendelee. Lakini maana yake kwa ukubwa zaidi, picha kubwa ni mkuu wa jeshi yuko katika mapambano kuhakikisha kwamba ajali za barabarani zinatokomezwa kabisa. Ndio maana akaona kwamba hata sisi ndani yetu tujiangalie, tatizo liko wapi, na moja ya tatizo hilo ni kuona kwamba dawati hili la leseni Tuliondoe, alafu baadaye tukague leseni upya. Na nichukue fursa hii mtangazaji, kuwatangazia madereva wote na umma kwa ujumla kwamba kuanzia wiki ijayo tutaanza operation kabambe kabisa ya kukagua leseni zote za madereva, hasa hasa dereva leseni za madaraja C, C zote, C1, C2, C3 na ile C plain au C kavu, lakini na madereva wa malori leseni class E. Kwa nitoe wito kwa maratio wote wakuu wa usalama barabarani mikoa yote Tanzania bara, kuanzia Jumatatu kila dereva awasilishe mbele yako leseni ambayo imeambatana na cheti cha chuo au shule aliyosomea. Kwa sababu madereva wengi tunawapa leseni lakini kumbe hawakuhudhuria mafunzo au wana vyeti ambavyo havistahiki kupata kutoka kwenye vyuo husika. Kuna vyeti ambavyo sio halali, kuna leseni zimepatikana isivyo utaratibu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutafanya operation kabambe sana ya kukagua leseni zote za madereva wote. Kwa hiyo ili dereva afike kwa RTO akiwa na leseni yake na cheti chake cha chuo alichosoma ili tukague umahiri wake. Kwa hiyo yote hayo ni kuona kwamba tunatekeleza yale maelekezo ya mkuu wa jeshi Afande Inspector General wa Polisi.
Umegusia hapo kuhusiana na wito huo wa kuangalia leseni. Itahusisha pia wale ambao ni madereva wa magari binafsi ama ni wale tu ambao wana
Niseme kwamba leseni ni document ya serikali, na ndio maana hata ukisimamishwa na askari polisi yeye atakwambia naomba leseni kuliko kuomba document yako binafsi. Kwa hiyo ya ukaguzi tutaanza kwanza, huu ukaguzi wa operation tutaanza na madereva wa daraja C na E, lakini hata watu binafsi tutataka kuona pia na wenyewe kama leseni zao zilipatikana kihalali, isipokuwa ile operation ya kwenda na cheti chako na leseni yako inawahusu kwanza kwa awamu ya kwanza madereva wanaomiliki leseni za daraja C na E, kwa sababu hao wana dhamana kubwa ya kuendesha magari ya abiria pamoja na magari makubwa ya mizigo, commercial vehicles, niweza nikasema kitu kama hiyo. Kwa hiyo watu binafsi na wenyewe tutawafikia katika awamu ijayo, lakini muda wote ukihitajiwa kutoa leseni usisite kufanya hivyo mbele ya afisa polisi ambaye anahitaji kuona leseni yako.
Naam, na umegusia hilo, kwa hivyo wengine pia wajiandae kwa ajili ya operesheni zile nyinginezo, sio kama
Sawa sawa kabisa, kwa sababu lengo letu hasa ni kuona kwamba tunaepukana na ajali ambazo sio za lazima, kwa sababu mtu anaweza kuendesha gari binafsi, tumeona hawezi kulimudu vizuri, anaweza kusababishia ajali kwa watu wengine. Tumeona hata kwenye watu wa bodaboda, dereva yuko vizuri kabisa, hii bodaboda anajichomeka kwenye eneo ambalo aliruhusiwi au kwenye barabara ndogo, badala ya kusimama anapotaka kuingia kwenye barabara kuu unakuta anapitiliza, na anavyo dereva wa gari kubwa akimkwepa aenda kusababisha ajali kwa mtu mwingine. Uliona mwendo kasi juzi. Mwendo kasi uko kwenye nafasi yake kwenye barabara yake, lakini gari moja ikajichomeka, wakati aenda kukwepa ile mwendo kasi ikaenda ikagonga mtu ambaye alikuwa pembeni. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo, ni magari binafsi, lakini wanasababisha ajali kwa magari mengine ambayo yako hiyo.
Vipi kuhusiana na hizi alama pia za barabarani? Kwa sababu mfano kama eneo lile la ajali iliyotokea ya mwendo kasi na gari dogo, mmoja kati ya mwenzetu alienda kutembelea eneo lile na ilionekana kulikuwa awali na vioo ambavyo vinaonyesha gari inayotoka upande mwingine wa barabara, lakini kwa wakati ule vilikuwa havipo. Kuna namna yoyote pia mnaangalia hizi alama, uwepo wake na pale ambapo zinaharibika zinakuwa zinarejeshwa?
Sawa sawa kabisa. Alama za barabarani ndio njia sahihi ya mawasiliano kati ya mtumiaji wa barabara na barabara yenyewe. Yenyewe huwa mnazungumza, tunasema alama na dereva na mtumiaji wa barabara vinazungumza kuanzia mwanzo unaanza safari yako mpaka utakapofika safari yako. Kwa hiyo uwepo kwake ni muhimu kwa sababu zinatoa tahadhari, zinatoa maamrisho, lakini vile vile zinatoa maelekezo. Sasa kama haipo kwa namna yote lazima irudishwe. Lakini to be specific kwenye kama ajali ya juzi, mwendo kasi umetengenezewa barabara yake ya kupita, yale mabasi ya mwendo kasi. Kwa hiyo unapofika kwenye makutano yote lazima usimame. Ni kama unavyoona zebra, unavyoona alama ya pundamilia, lazima usimame ujihakikishie usalama kwanza, baadaye upite.
Sisi uchunguzi wetu awali tunaambia yule dereva wa gari dogo alipita bila kuchukua tahadhari yote, hakusimama. Kwa matokeo yake yule dereva wa basi la mwendokasi alipojaribu kumkwepa ndo ajali ikatokea. Lakini pia la umuhimu wa kuweka alama lenyewe hatuwezi kulipuuzia kwa sababu ndio mazungumzo kati ya mtumiaji wa barabara na barabara yenyewe. Ndio.
Asante sana Kamanda SACP. Tunazungumza hapa kuhusiana na mikakati ya kupambana na ajali na niko hapa na SACP Ramadhan Ngazi ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Lakini mwenzangu Jafari Mponda yuko katika moja ya vyuo ambavyo vinatoa elimu hususan kwa madereva NIT, na tunaangalia pia zaidi kwa sababu kamanda hapa amegusia pia umuhimu wa madereva kupata mafunzo sahihi katika maeneo sahihi. Jafari, habari za hapo? Karibu sana.
Naam, asante sana Hilda. Kwa hakika mafunzo hayaepukiki kama tuna nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha matukio ya ajali hayatokei hasa kwa madereva wetu. Na nimefika hapa katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na nimekutana na Patrick Oforo Makule, yeye ni mkuu wa idara ya usalama katika usafirishaji na mazingira. Naam, mkuu, habari za wakati huu bwana? Ndio, tuna mada muhimu pale ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Wenzetu kule studioni tukaona ni vyema kufika katika ofisi yako ili kuweza kujua. Na kwa kwanza tu tueleze nyinyi kama NIT, kama chuo cha usafirishaji, ni kozi gani ambazo mnazitoa katika kitengo hicho cha usafirishaji?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli sisi tunatoa mafunzo na tunatoa ni mafunzo kwa madereva.
Ndio.
Na baadhi ya kozi tunazotoa ni mafunzo kwa ajili ya madereva wanaendesha magari ya abiria.
Ndio.
Na mafunzo kwa ajili ya magari wanaendesha magari makubwa. Tunatoa mafunzo kwa ajili ya madereva wale wanaowahudumia viongozi VIP, na tunatoa mafunzo mbalimbali mengi tu ya madereva. Yeah.
Mnahakikisha vipi sasa kozi ambazo mnazitoa, hayo mafunzo ambayo mnayatoa yanawafikia walengwa na kwa malengo ambayo mmejiwekea?
Kitu cha kwanza, mafunzo yote tunayotoa sisi tunatoa kwa madereva wale ambao tayari walishapata yale mafunzo ya awali. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaongezea uweledi, namna sahihi ya kufanya kazi yao katika uweledi na katika kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao bila kusababisha ajali. Kwa hiyo kwanza tunakaa, madereva wengi wana shida kwenye kupata elimu sahihi. Kwa hiyo tunakaa nao darasani kutokana na kozi anayosoma, na tuna wataalamu ambao wamefundishwa vizuri, wamebobea katika hayo maeneo ambayo ni muhimu kwa madereva. Na moja maeneo ambayo tunajikita sana ni kuhakikisha kwa sababu drivers wengi wana shida kwenye tabia, kwenye behavior zao na attitude. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao tunahakikisha pamoja kwamba tunawafundisha mafunzo yanayohusiana na sheria, namna ya kutii sheria, namna ya kutumia alama vizuri, namna ya kulielewa gari analotumia, lakini kwenye swala zima la psychology ya attitude yao na behavior yao ambayo tumeona kuna shida. Sasa hivi tumejikita, tuna walimu ambao wanawasaidia hasa kuwafundisha ili kuhakikisha ajali ambazo zimekuwa zinatokea mara kwa mara wakati wanatekeleza majukumu yao zinapungua au zinaisha kabisa.
Na ni madaraja gani ambayo mnatoa sana hapa chuo?
Sisi hatutoi madaraja ya leseni, lakini tunatoa mafunzo, tunawapa vyeti ambavyo vinatambulika na vinatambulika kwa polisi ambao ndio wanahusika katika swala zima la kuangalia quality za mafunzo tunatoa, na wakati wanataka kubadilisha, kwa mfano hawa PSV ambao wanaendesha abiria. Kwa hiyo tunatoa mafunzo, kuna wale wanasoma C1 wanaendesha magari haya chini ya abiria 30, kuna wale wanaendesha magari zaidi ya abiria 30 kuendelea mpaka 50 huko. Lakini wakishapata mafunzo yetu hapa wakifaulu, ndio vile vyeti vinatambuliwa na polisi, na katika kuwapa daraja sasa wanaangaliwa kama wamesoma hayo mafunzo. Na katika kutoa mafunzo tunashirikiana na polisi katika kuhakikisha tunatoa mafunzo vizuri, kwanza kwenye upande wa theory na kwenye upande wa kuwa test practical, tunashirikiana na polisi karibu sana.
Okay. Ni vigezo gani ambavyo huwa mnavizingatia katika kuhakikisha ya kwamba wanaochukua mafunzo, wanaopewa mafunzo wanafuzu kweli kweli?
Kigezo cha kwanza, sisi wanafunzi wote wanaokuja hapa, kama nilivyosema awali, lazima awe kwanza anajua kuendesha gari, amepata ile basic. Lakini baada ya hapo tunafanyia kitu tunaita pre-test.
Yaani lazima tujihakikishe huyu mwanafunzi anakuja hapa anajua at least kwanza kuendesha gari na kulimudu. Baada ya hapo ataingia darasani. Kama ni mafunzo haya ya abiria atakaa wiki 2 darasani. Anafanya mafunzo ya nadharia. Lakini baada ya hapo ataenda barabarani. Na yale mafunzo ya barabarani, atakwenda barabarani siku 3, atapata training ya kutosha na walimu wetu. Na baada ya hapo atafanyiwa mtihani ambao tutashirikiana na polisi katika kuwachuja. Baada ya kuwachuja tunachanganya tunapata yale matokeo ya nadharia na yale ya vitendo, then tunajua kama mwanafunzi huyu amefaulu. Na baada ya hapo yale matokeo yanapelekwa kwenye kikao maalum ambacho kina wadau kutoka polisi, kutoka TRA, kutoka ujenzi, kutoka na hapa NIT. Tunakaa tunapitia yale matokeo. Na baada ya hapo tunatoa matokeo yao, na wale waliofaulu vyeti vyao tunawapa vyeti, na matokeo yale waliofaulu yanapelekwa pia polisi, ili wakati wanaenda kutaka kupata leseni ya kubadilisha daraja kule polisi, then wanajua huyu mwanafunzi amesoma katika chuo kinachotambulika na alifaulu.
Zaidi ya hapo hakuna utaratibu mwingine ambao mnautumia kuhakikisha kwamba wanafunzi wenu hawapati vikwazo vyovyote katika upatikanaji wa leseni?
Swala la upatikanaji wa leseni ni lina utaratibu na utaratibu wake uko wazi. Sheria imeweka bayana kwamba ili uweze kupata leseni kutoka daraja moja kwenda daraja lingine uwe na umri unaotakiwa ambao leseni sheria imesema miaka 3. Baada ya kama ni daraja D unahitaji ukae na hilo daraja kwa muda wa miaka 3 ndio uweze qualify kwenda daraja lingine. Lakini wakati unaenda daraja lingine lazima ukapate mafunzo kwenye chuo kinachotambulika. Sasa utaratibu uko wazi. Kwa hiyo polisi wanachoangalia, je, umepata mafunzo? Wanajihakikisha una cheti, na kama una cheti umepata mafunzo umefaulu, hicho cheti ulichonacho ni sahihi, kimetoka kwenye chuo kinachotambulika. Baada hapo ukijiridhisha, utaratibu uko wazi, watakuandikia, utaenda TRA, utapata leseni.
Naam, unazungumziaje kuhusu kukithiri kwa ajali hivi sasa?
Kwanza ndugu mtangazaji, niseme na kwa Watanzania wote wanaotusikiliza, swala la ajali sio la mtu mmoja. Swala la ajali zinasababishwa ni jukumu la kila mtu, la kila mmoja, na kuna wanaohusika katika kufundisha madereva, lakini kuna wahusika kuhakikisha pia wale watumiaji wa barabara wengine wanapata elimu sahihi ya usalama barabarani. Sisi katika kufundisha tunahakikisha kwamba yule dereva anaenda kufundisha, kufanya kazi ya kuendesha gari anauelewa sahihi. Lakini wako pia wana jukumu la kuhakikisha, je, yule dereva aliyefundishwa anatekeleza kama alivyofundishwa, ambao tunakuja sasa watu wa enforcement. Lakini pia dereva ana wajibu wa kujua kwamba kazi anayoifanya anatakiwa ifanye katika utaratibu na jinsi alivyofundishwa ili kuhakikisha ajali hazitokei. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kufundisha na kuhakikisha wale wote wanapitia katika vyuo vyetu wanapata elimu sahihi. Na tumekuwa tukijitahidi sana hata kuboresha mitaala kuendana na hali ya sasa. Ziko ajali zimetokea, nyingine zinasababishwa na uzembe kule madereva, na tumekuwa katika mafunzo yetu tunaimarisha kuhakikisha kwamba tunakemea swala la uzembe na kuhakikisha tunapa elimu ya kutosha. Lakini pia hata mitaala tunavyoifanyia review kuhakikisha inaendana na hali ya kubadilika kwa teknoloji. Magari yanayokuja ni ya kisasa, mabadiliko kwenye miundombinu. Kwa hiyo tunapowafundisha tunahakikisha kwamba wakienda huko barabarani wana uweledi wa kutosha. Ni jukumu lao watekeleze yale waliofundishwa sawa na walivyofundishwa.
Naam, kumekuwa na mazoea ya tabia ya kwamba mpaka mtu atake kupata leseni ya usafirishaji pengine ndo atafikiria kuja kujiunga na mafunzo hapa NIT. Kuna utaratibu gani wa kuhakikisha mnawafikia hata hawa ambao wanaendesha magari binafsi?
Kama nilivyosema, swala la madriver wote wanatakiwa wawe na uelewa wa kutosha. Na watu wengi wamekuwa nadhani kwamba wanaohitaji mafunzo ni wale madereva wanaotekeleza majukumu kama ya kuendesha magari ya abiria, magari ya mizigo, pengine na serikalini tu. Lakini hata watu wote ambao wanatumia magari, kwamba wanatumia vyombo vya moto, wanahitaji elimu. Lakini nishukuru kwamba sasa hivi taasisi zingine ambao ni wadau including jeshi la polisi wamekuwa wanaweka utaratibu kuhakikisha watu wote wanapata elimu ya usalama barabarani. Na sheria iko wazi kabisa kwamba hata watu binafsi kabla hawajapata ile leseni wanatakiwa waende Kwenye shule, kwenye vyuo vinavyotambulika ili waweze kupata leseni. Na nishukuru kwamba jeshi la polisi linafuatilia hivyo, wanaangalia utaratibu wa utoaji leseni, na nadhani huko ndiko tunakoelekea. Tuhakikishe kwamba hata wale wengine wanaotumia magari binafsi wamepata elimu, leseni hizo wamezipata vizuri, na kama hawajapata katika mazingira ambayo ni sahihi, then utaratibu utafanyika wapate elimu, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba watu wote wakiwa wanaendesha gari wanaendesha katika hali ya usalama.
Nakushukuru sana. Naam, ni machache hayo kutoka hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, na huyo ni Patrick Oforo Makule, yeye ni mkuu wa idara ya usalama katika usafirishaji na mazingira. Ndivyo ambavyo wamejipanga wao kuhakikisha ya kwamba wanatoa mafunzo ya uhakika ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wanakabiliana na hizo ajali. Kila dereva aingie barabarani hali ya kuwa anajua nini anachotakiwa kufanya akiwa barabarani. Hilda Foya.
Naam, shukran sana Jafari Mponda kwa hayo ambayo umetujuza hapo katika chuo cha NIT. Turejee kwa Kamanda SAP Ramadhan Ngazi kupata mengi. Bila shaka pia umesikia hayo yote, lakini ni kwa vipi pia kama jeshi la polisi mnashirikiana na hivi vyuo hasa pale ambapo dereva anaenda kupata leseni ili kuhakikisha kwamba ndiye yule ambaye ana umahiri ambaye anatakiwa kuwa barabarani?
Na kwanza nimshukuru mkufunzi wa chuo cha NIT kwa maelezo mazuri aliyoyatoa na kuonyesha umuhimu wa kila dereva na mtumiaji wa chombo cha moto anavyotakiwa kuhudhuria mafunzo maalum ya udereva ili kumjengea uwezo anapokuwa barabarani. Sisi jeshi la polisi tuna ushirikiano mkubwa sana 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 na vyuo vyote au tuseme na shule za udereva popote pale nchini. Sisi ndo ambao tunakagua vile vyuo, lakini vile vile tunatoa leseni kwa vyuo hivyo kuona kwamba vinakuwa na walimu wa kutosha au instructors wakufunzi wa kutosha, wanakuwa na vifaa equipment na vitu vingine kama hivyo. Lakini chuo kama cha NIT ni chuo kikubwa sana nchini na ni kikubwa katika fani ya usafirishaji na usafiri katika kuandaa madereva. Wenyewe huwa wanapelekea watu ambao tayari wana madaraja mengine ya leseni, kwa hiyo wanapelekwa pale kuwafundisha, na baada ya kugraduate huwa wanapewa vyeti, na vyeti hivyo sisi huwa tunavitumia kuwafanyia utahini sasa, kuwa test upya wale madereva. Je, kile alichojifunza darasani au kule chuoni anaweza akakifanyia kazi huku mitaani? Kwa hiyo dereva anapotakiwa kupandishwa daraja la leseni atatuletea hicho cheti cha kutoka NIT na VETA pamoja na Arusha Technical College. Hivi ni vyuo ambavyo serikali wameviamini baada ya kuwa accredited kwamba vinaweza vikaandaa madereva wa madaraja ya C na E. Baadaye kuna shule nyingine ndogo ndogo tutazungumzia baadaye, lakini kwa NIT cheti chao ni kwetu tunakitumia kuthibitisha kile ambacho mwanafunzi huyu au dereva huyu anaomba daraja kweli amepitia katika shule. Sasa utaona kwamba sisi lazima tuone cheti kutoka chuo ambacho kinatambulika ili tuweze kutoa leseni ya daraja husika. Utaona hapo kuna uhusiano mkubwa. Sasa kwa vyovyote vile hatuwezi kutoa leseni ya mtu yoyote au leseni inatolewa kule TRA, lakini kwa maelekezo kwamba huyu mpe leseni ya daraja gani kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo kuna huo mchakato, lazima mtu apite chuo, aje polisi tumtahini, na baada ya kufaulu tunaelekeza sasa TRA, sisi ndo tunaelekeza huyu mpe daraja fulani, dereva fulani, baada ya kumtesti na kuona kwamba amefaulu. So, utaona kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya sisi na hizi shule za udereva. Na tunawashukuru sana wenzetu wa NIT pamoja na baadhi ya vyuo vya VETA na Arusha Technical kwa kuandaa madereva ambao dhamana yao ni kubwa, kwa sababu daraja la C ni daraja ambalo unaruhusiwa kuendesha abiria ama wachache hizo C1, C2 mpaka basi kubwa lenye abiria zaidi ya 40. Ni pale ndo wanapata mafunzo yao na wanapewa dhamana ya kupewa leseni ya daraja la C. Ndio.
Udhibiti huo huo vipi kwa upande wa sasa wenye magari binafsi ama ambao hao hawaendeshi abiria? Mnashirikiana nao vipi?
Kwenye magari binafsi utaona kuna shule zipo nyingi. Lazima pia mtu aende kwenye Aanze kwanza kule kwenye chuo, aanze kule TRA kwamba mimi nataka nianze na tunaita probation, wengine wanaita lena. Utaona gari imeandikwa L kwamba huyu ni mwanafunzi yuko kwenye provisional training. Kwa hiyo lazima ukaombe kwanza lena kule TRA na nataka nikajifunze, na TRA watakuelekeza vyuo ambavyo viko huku kwenye mitaa yetu. Utaenda kwenye vyuo hivyo au shule hizo, utajifunza sasa hilo gari dogo, either AST, Raum au magari ya private au madogo ambayo umeniulizia ya watu binafsi. Utajifunza na utafundishwa namna gani ya kulimudu gari lako, utafundishwa sheria za usalama barabarani, utafundishwa behavior za dereva unavyotakiwa kuwa, madereva wenzako ambao utakutana nao, watumiaji wengine wa barabara. Kwa utafundishwa mazingira yote ya barabarani. Baada ya hapo kufaulu vizuri na utapewa cheti, utakuja sasa kwetu Jeshi la Polisi kutuambia kwamba mimi nimehudhuria mafunzo katika shule let's say Kigamboni Driving School na nimefaulu na nimeomba daraja la kwanza kabisa, daraja D ambayo ni gari binafsi. Sasa sisi kupitia mkaguzi wa magari yule ambaye uliuliza mwanzoni kwa nini limevunjwa ile dawati, kwa kupitia mkaguzi wetu wa magari atakufanyia test, majaribio, atakutahini vizuri, na ukishafaulu kwa daraja ambalo umeomba, yeye ndo atamwandikia sasa mtu wa TRA kule mapato kwamba huyu nimemjaribu na anastahiki kupewa daraja fulani kutokana na jinsi ambavyo amefaulu masomo yake na vile vile shule ambayo ameenda kusoma. Kwa sisi tutakupa hilo daraja ulioomba, daraja D la mtu magari binafsi, na utaingia barabarani sasa kuanza kuendesha gari lako kwa kuzingatia sheria, ile miongozo, michoro yote utakuwa unafahamu na kanuni zote za barabara, tunaamini kwamba utakuwa unazijua. Kwa hata watu binafsi kwa ufupi na wenyewe wanatakiwa waende shule za udereva wakasomee.
Licha ya kuwa pia Nilikuwa nasema licha ya kuwa pia utaratibu kama ambavyo umeeleza uko wazi, lakini bado inaonekana changamoto kuwepo hasa katika upatikanaji wa leseni kwenye mtu wa magari binafsi.
Ni kweli tumeona kwamba kuna baadhi ya leseni zinatolewa bila kufuata utaratibu na mwanzoni tulisema hapa mkuu wa jeshi aliamua kuvunja dawati lote. Kila mkoa una dawati la leseni ambalo wenyewe ndo wanapasisha wale waombaji wa madaraja ya leseni mbalimbali. Sasa ipo changamoto, baadhi ya watendaji sio waadilifu wa kutosha. Mtu labda hakufikia viwango na bado anaweza akamwandikia, au wengine wanaweza wakaja na vyeti havitoki, hakupitia shule yoyote, ametengeneza cheti tu choko mtaani, akaja akadanganya akapata leseni. Sasa tumeona ni vizuri tuondoe wote, tuanze upya. Tukianza upya na mtazamo mpya, lakini vile vile na mtazamo mpya, lakini vile na mwelekeo mwingine, ili mwisho wa siku tuwe na madereva ambao ni mahiri. Kwa hiyo unachosema kweli, na sisi tulibaini hilo kwamba baadhi ya leseni tena watu wanasema nimeletewa nyumbani. Unauliza mtu analetewaje leseni nyumbani? Kwa hiyo kwa vyovyote kuna harufu ya vitendo ambavyo si vya kiuadilifu miongoni mwa watendaji wetu.
Na huu utaratibu mpya utakuwaje? Kuna chochote tayari ambayo
Yes, utaratibu mpya niweke bayana kabisa. Sasa hivi tumeamua acha tu mtu wa dawati ya leseni, lakini hadi kamanda wa mkoa husika na mwenyewe sasa atakuwa miongoni mwa watu ambao wanahusika kwenye utahini ule. Sio kwamba ataenda kumwangalia, lakini yule vehicle inspector, mkaguzi wa magari, baada ya kumpeleka mtu field, ataita taarifa yake kwa RTO wake au mkuu wa usalama barabarani, na RTO ataenda nayo majina kwa RPC, watakaa kama jopo kwamba huyu ameleta maombi haya na ameomba daraja hili na hili na ameenda kutainiwa, matokeo yake ni haya hapa. Kwa hiyo utaona dhamana sasa tumeihamisha kutoka kwa mtu mmoja na tumeongeza maofisa wa juu zaidi ili kuweka ile accountability kwenye utoaji wa leseni. Zamani palikuwa na huo mwanya kwamba kamanda pamoja na majukumu yake mengi, lakini kwa amemwachia msaidizi wake anaitwa RTO peke yake ndo anaonekana. Kwa hiyo mwenyewe sasa tumemvisha dhamana hiyo ili ikitokea mtu yote amepata leseni nje ya utaratibu, tunajua kamanda huyu na mwenyewe kuna mkono wake anahusika. Sasa kamanda ni mtu mkubwa katika mkoa, ni mtu ambaye amefanyiwa vetting Hatumpati tu kamanda hovyo hovyo, tunaamini kwamba ni mtu ambaye anaaminika kwenye jamii. Kwa hiyo na mwenyewe tuna imani atasimamia majukumu yote ya kiuhalifu pamoja na mengine ya kitaratibu za utoaji wa leseni.
Pamoja na hayo zipo changamoto nyingi. Kuna wakati ilipendekezwa wapunguzwe askari katika maeneo ya mijini na tuliona hilo likifanyika. Baada ya kufanya hivyo, nini ambacho mlibaini?
Tulipunguza askari, sio kama askari wako wengi, lakini tulijipanga upya maeneo ambayo zamani ulikuwa unaona askari 4, 6 wamekaa sehemu moja, mpaka 8 wako sehemu moja, mpaka tukaonekana tuko wengi.
Mpaka 8 wakati mwingine.
Kumbe ule ulikuwa mpango kazi ambao hauzingatii sifa na vigezo vya utendaji kazi kazini. Kwa hiyo tuliwaita maratio wote tukawapa semina namna gani watakiwa kusimamia askari wao, supervision ya kazi na mpango kazi wenyewe na utoaji wa taarifa. Kwa hiyo tukawapangia maeneo na wale askari ambao wana tija kwa kweli tulimwambia afande Inspector General, tulijifanyia tathmini, wenye tija ambao hawana tija waliondolewa kabisa kwenye kikosi cha usalama barabarani, na ambao walikuwa wana underperform vile vile waliondolewa, wakabaki wachache ambao ni wachapakazi. Lakini vile vile kwenye hili tukaona kwamba tuweke mifumo sasa. Mifumo sio tu askari peke yake, kwa sababu askari anapokutana na dereva mara nyingine wanashawishiana. Tuweke mifumo ambayo itadhibiti nyendo za madereva na tabia za madereva, nyendo za askari na tabia za askari. Kwa mifumo hiyo iko njiani ambayo ni ya kisasa, teknolojia za kisasa kwenye kuenforce au kwenye kusimamia sheria. Kwa badala ya mtu, nataka tuweke mitambo ambayo itasimamia nyendo za dereva na nyendo za askari. Kwa askari tukimwona huko, tukiwa control room tunamwona askari fulani yuko Tazara au yuko Ubungo au yuko Mwenge, tunaona anavyofanya kazi zake. Lakini vile vile madereva wote kwenye barabara hizo tutataka tuwaone wanafanyaje. Je, huyu anapita kwenye pavement, kwenye barabara za waenda kwa miguu, huyu amevuka zebra cross, huyu bodaboda ameshindwa kusimama kwenye taa nyekundu, tumchukulie hatua. Kwa hiyo tunaenda katika mfumo huo ili kuona kwamba barabara zetu zinakuwa salama na tabia ambayo mkufunzi amezungumza, tabia zetu za madereva na yenyewe zinaenda kubadilika kwa madereva ambao wako responsible barabarani na sio madereva ambao wako hovyo hovyo barabarani.
Umegusia hapo bodaboda au pikipiki hizi kusimama kwenye taa.
Ndiyo.
Ni kama vile imeshindikana kwa Dar es Salaam, lakini tunashuhudia baadhi ya mikoa wanaoendesha pikipiki ikifika kwenye taa wanakuwa wanasimama wanasubiri. Ni kwa nini inashindikana kwa Dar es Salaam?
Niseme mwanzoni ilikuwa hatujapata mwarobaini, lakini utaona kuanzia sasa hivi hii miezi ya karibuni Disemba, Novemba na tunaenda hii February wameanza kubadilika kwa sababu tunawafuata huko huko waliko. Tumeweka askari ambao wakiona askari mwenye uniform ni rahisi kumkimbia. Tumeweka vikosi maalum, utaona sasa hivi zinakusanywa. Kama unapita mjini, pikipiki zimekusanywa zinapelekwa kwenye vituo vya polisi kwa sababu tumewafuatilia. Wewe umevuka taa nyekundu, tutakufuatilia hadi mwanzo mwisho. Na askari wetu hawana uniform, wamevaa kiraia kama hapo, ili kwa trace na kuwafanya bodaboda waweze kutii sheria kama watu wengine. Kwa hiyo najua itaenda mpaka watazoea, kwa sababu walikuwa na tabia nyingine, na kubadilisha tabia ya mtu sio kitu cha siku moja. Lakini tutasimamia sheria, wale wanaovunja tukiwakamata, sheria inawaandama moja kwa moja.
Changamoto nyingine inaonekana kwenye ajali, hasa ukigusia malori haya masafa marefu yamekuwa pia yanaelezwa yakisababisha sana ajali. Ni kweli kwamba kikosi cha usalama barabarani kinapata ugumu hasa katika kudhibiti malori?
Tuseme kwanza tushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefungua milango sasa kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam inatumika kwa kiasi kikubwa, yani ukilinganisha na miaka mingine. Kwa sasa hivi kuna flow ya malori mengi kutoka nchi mbalimbali, lakini na pia Tanzania kwenyewe kutokana na shehena ya mizigo kuongezeka kwenye bandari yetu. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo malori yamekuwa mengi maradufu, yanasaidia kuongeza uchumi wa nchi, na nchi za jirani COMESA na SADC wanaiamini zaidi bandari ya Dar es Salaam kutokana na utulivu wa nchi yetu ulivyo kuliko labda baadhi ya nchi zingine unazozifahamu. Kule bandari ya Beira huwezi kulinganisha Dar es Salaam sasa hivi. South Africa huko Port Elizabeth ni mbali.
Zamani na nchi jirani nyingine ambao walikuwa wanarusha mizigo yao. Kwa maboresho amefanya sasa tuwe na malori mengi kama ulivyosema. Lori, ongezeko la malori haya ni tofauti na miundombinu ambayo na yenyewe malori yameongezeka, miundombinu ibaki kama ilivyo. Zamani kwa kwenda Morogoro, Dar es Salaam Morogoro, labda unakuchukua tu masaa matatu, mawili mpaka matatu, lakini sasa hivi kutokana na ongezeko la malori unaona kwamba unachukua muda mrefu. Sasa kutokana na hiyo unakuta ajali nyingi pia zinahusisha malori kwa sababu yamekuwa mengi kuliko magari mengine. Kwa ajali ikitokea lazima unaona kuna kuhusika kwa lori. Sasa ni namna gani wenyewe tunadhibiti madereva malori? Nashukuru mkufunzi wa chuo cha NIT kwamba hawa na wenyewe wanapewa mafunzo maalum, malori ya ndani na wale ambao wanasafiri nje ya nchi. Lakini vile vile kuna malori yenye bidhaa na mizigo tofauti tofauti, yenye mafuta lazima apate mafunzo maalum, wenye makonteina tuone konteina zao zimefungwa. Kuna madereva ambao wanasafirisha bidhaa za sokoni au mashambani kuleta sokoni. Tumezoea kusafirisha kwa fuso, mafuso tunaita mafuso, lakini malori ya tani 5 mpaka 6. Na wenyewe pia vile vile tumewataka na tumetengeneza kanuni za udhibiti ili kuepuka ajali ambazo zinasababishwa na malori yale makubwa na ya saizi ya kati. Ndio.
Na kulikuwa na changamoto mojawapo pia, mfano kule Mbeya kuna wakati fulani kulikuwa na mwingiliano wa ruti ya waendesha mabasi haya maarufu kama daladala pamoja na watu wa bajaji. Kuna namna yoyote ambayo mnashirikiana pia na mamlaka husika katika kutatua changamoto hii?
Ni sahihi kabisa. Kwenye halmashauri za miji na manispaa mbalimbali wamekuwa wakitengeneza kanuni ndogo ndogo za kujiingizia mapato, lakini pia kuboresha ustawi wa watu wao kwenye halmashauri, kwamba zamani labda kituo cha kupakia abiria au stendi ya abiria ilikuwa katikati ya mji. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo mipango miji wanasema sasa hivi tutoke nje ya mji ili kupanua mji, lakini vile vile kutokana na ongezeko la watu, ongezeko la vyombo, tutafute nafasi kubwa zaidi. Sasa inapotokea changamoto kama hiyo, unakuta watu wengi wanaona kumeanza kuwa na usumbufu, lakini kumbe ni mazoea. Kama sisi ambavyo tulikuwa tunaona pale Magufuli Terminal iko mbali na mji, lakini sasa hivi watu wamezoea. Kwa hiyo tunapotokea changamoto kama hiyo inapojitokeza, tunawasiliana na jeshi la polisi husika kwamba sisi kazi yetu ni kulinda amani, kuleta utulivu katika eneo husika, lakini maisha ya watu na mali zao zinakuwa salama. Kwa hiyo tunatoa ushauri labda mkae kati ya sisi kama jeshi la polisi, mamlaka husika iwe ni manispaa au mamlaka ya mkoa au halmashauri, lakini nao watoa huduma mbalimbali kama ni bajaji au pikipiki au bodaboda au mabasi makubwa au daladala, wanakaa pamoja, baadaye inapatikana ufumbuzi na maisha yanaenda bila kuleta usumbufu wote. Kwa hiyo inapojitokeza, sisi huwa tunashirikiana na mamlaka kupitia wawakilishi wetu kule, lakini sisi pia kama kikosi huwa tunatoa ushauri mkubwa kabisa kuona kwamba mambo yanaenda katika hali ya ushwari kabisa.
Asante sana Kamanda. Wakati pia tunaelekea kumaliza wiki ya Nenda kwa Usalama mwezi huu, bila shaka na ni wiki ijayo, ni yapi ambayo yatajiri?
Ya kwanza ni sahihi kabisa nichukue fursa hii kutangazia umma wa Tanzania kwamba maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa yatafanyika mkoani Mwanza katika jiji la Mwanza kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17 mwezi huu wa tatu ambao umeanza leo. Kwa hiyo baada ya maadhimisho hayo rasmi kitaifa, baadaye mikoa yote vile vile itaadhimisha. Na shughuli za wiki ya Nenda kwa Usalama zinatanguliwa na mambo mengi. Mojawapo ni elimu kwa umma, elimu kwa watumiaji wa barabara, lakini utaona pia tumeanza zoezi la ukaguzi wa magari kwa sababu sheria inaitaka angalau kila gari ikaguliwe, magari binafsi mara moja kwa mwaka likaguliwe kwa lazima kuonyesha ubora na kupata umahiri wa gari hilo, na yale wanaofanya shughuli za kibiashara mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tumeanza ukaguzi wa magari hayo, na baada ya ukaguzi huo utapewa cheti maalum cha kuonyesha kwamba gari lako ni zima na linafaa kutumika barabarani. Tumezoea kuita stika ya wiki ya Nenda kwa Usalama.
Nenda kwa Usalama.
Kwa ile ina maana umekaguliwa na unafaa. Lakini kaguliwa kama gari haifai, utatakiwa kwenda kurekebisha gari yako, itakuja kukaguliwa upya, ikifaa ndio utapewa hiyo stika ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kwa hiyo Nitoe wito kwa watu wote washiriki maadhimisho haya, na kauli mbiu yetu mwaka huu inasema Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Kwa hiyo kila mtu akitimiza wajibu wake kama alivyosema instructor pale, ajali za barabarani zinaweza zikaepukika.
Naam, nakushukuru sana Kamanda, na pengine nikupe nafasi pia kutoa wito kwa ujumla hasa kuhusiana na masuala ya usalama barabarani.
Hatupendi ajali zitokee. Kila Mtanzania, kila mtu duniani hapendi ajali itokee. Inaumiza sana kuona kwamba watu wanaachwa mayatima, wengine walemavu na vitu vingine vinavyoumiza vinajitokeza barabarani. Wito wangu kwa Watanzania wote, watumiaji wengine wa barabara na umma kwa ujumla, wafuate kanuni, sheria. Na sisi wasimamizi wa sheria ambapo ni polisi wetu wako barabarani, na wenyewe watakiwa wafanye kazi zao kwa weledi, uadilifu, uaminifu na kutenda haki. Kwa sababu sisi polisi tusipotenda haki tunaleta vurugu kwenye jamii. Kwa hiyo niwataki madereva, watumiaji wengine wa barabara, waenda kwa miguu, bodaboda, bajaji, kila mtu atimize wajibu wake ili kuepuka ajali za barabarani nchini kwetu.
Naam, shukrani sana CP, na kushukuru sana pia kwa haya ambayo umetujuza, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana sana.
Naam, shukrani sana kwako pia kwa kuwa nasi katika Hoja Mezani. Awali nilikuwa na mwenzangu Jafari Mponda akiwa pale NIT kuangazia zaidi kuhusiana na utoaji wa elimu hasa kwa madereva, na nakamilisha hapa na SACP Ramadhan Ngazi, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Tutarejea kuendelea baada ya mapumziko.